Karibu kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na leo ni zamu ya HIGHVIEW Secondary School Gongo la Mboto, na kwako wewe unaichukua masomo ya sayansi utajifunza kutoka kwa wanaskonga wenzako leo. So usiondoke, karibu sana. Mimi kaka mkuu nakwambia koma sava. Hapa kwenye Q&A leo tuko na Lorin na ana bando la maswali. Tuone akifikicha mbongo za wanaskonga wa HIGHVIEW Secondary School.
Naitwa Lauren Honest, ipo kidato cha tatu. Tupo hapa katika shule yetu ya HIGHVIEW Secondary School. Ni shule bora. Huu ni muda wa question and answer. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Martha.
Nani?
Martha.
Naenda kuuliza swali. Naomba niambie neno hili kwa Kiingereza, 10,000 na shilingi moja. 10,000 na shilingi moja kwa Kiingereza. Mchague mwenzako akusaidie.
Suleiman.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Suleiman.
Suleiman. Naomba niambie kiasi hicho kwa Kiingereza, 10,000 na shilingi moja.
10,001 shilling.
Wow, umeshine. Unaitwa nani tena?
Suleiman.
Suleiman. Angalia kamera, simuka kidogo. Mambo?
Poa.
Naomba niambie mzizi wa neno kati ya onesha na onyesha.
Mzizi wa neno.
Kati ya onesha na onyesha.
Mzizi wa neno onesha.
Naomba niambie mzizi wa neno kati ya onesha na onyesha.
Onesha na onyesha.
Onesha na onyesha. Naomba niambie mzizi wa neno kati ya onesha na onyesha.
Kwa hiyo unataka tofauti mzizi wa kila neno.
Yeah.
Kwenye onesha ni one, kwa mimi ninavyoelewa.
Kuna kidefu kidogo. Bado tunaendelea na Q&A katika shule yetu ya HIGHVIEW Secondary School, twenzetu. Mambo, mambo.
Poa.
Mzima, unaitwa nani?
Mzima. Adrian.
Adrian. Nini maana ubeberu? Nini maana ubeberu? Mtafute rafiki yako akusaidie. Nani? Omari. Nani Omari hapa? Huyu hapa. Nini maana ubeberu? Beberu ni nini? Angalia kamera, kuna kidefu kidogo. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Solomon.
Solomon. Naomba niambie ni instrument gani ambayo inaweza ku measure temperature?
Thermometer.
Thermometer. Angalia kamera, simka kidogo basi. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Upo katika kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Upo kidato cha ngapi? Naomba niambie kirefu cha NCCF. Mtafute mtoto akusaidie hapa. Haya, msaidie.
National Social Security Fund. National Social Security Fund.
Wow, unaitwa nani tena? Angalia kamera, simka kidogo. Wow. Bado tunaendelea na maswali yetu kwa hoji shule ya HIGHVIEW Secondary School, twenzetu. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Kelvin.
Kelvin. Upo katika kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Nini maana ubeberu?
Sijui kwa kweli.
Mchague mwenzako akusaidie.
Siaka.
Naitwa Isiaka, eh?
Yes.
Nadhani umelisikia swali, nini maana ubeberu? Upo kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Nini maana ubeberu?
Beberu ni ari ya taifa moja kulitawala taifa jingine.
Simka kidogo. Bado tunaendelea kuwauliza maswali shule ya Highview Secondary School wenzetu. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Upo smart leo. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Upo kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Naomba niambie ni watu gani walioshiriki kuchanganya udongo kati ya Tanganyika na Zanzibar?
Ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume.
Angalia kamera, simka kidogo. Na hii ilikuwa Q&A ndani ya Highview Secondary School.
Por quê? Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey. Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey. Só queremos viver. Só queremos viver. Só queremos viver. Porque tá tipo não vamos morrer. Tá tipo não vamos morrer.
Katika Kimbweta tunataka kufahamu, je, ni vitu gani vinatakiwa na visivyotakiwa kuwepo katika gari la shule aka school bus?
Ningependa kuchangia mada inayosema ni mambo gani ambayo yanastahili kuwepo katika gari la shule ama school bus, na ni mambo gani ambayo vitu gani ambavyo havitakiwi kuwepo. Kwanza nikianza na vitu ambavyo vinastahili kuwepo ni vifaa vya uokozi. Kama tunavyojua majanga huwa yagongi hodi. Yaani inaweza ikatokea ajali wakati wowote ama hata tatizo lolote lile. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na vile vifaa vya uokozi. Mfano mzuri ni fire extinguisher ama vizima moto kwa lugha ya Kiswahili. Na vizima moto hivyo vinatakiwa viwe vimekaguliwa na kuangalia tarehe zile za kuharibika. Kama tunavyojua vizima moto huwa vinaisha muda wake. Pia jambo lingine tunatakiwa tujue ni aina gani ya kizima moto kinatakiwa kutumika kwa aina gani ya moto ama moto umesababishwa na kitu gani. Mfano moto unaosababishwa na mafuta ambao ndo asilimia kubwa hutokea katika magari unatakiwa kuzimwa na fire extinguisher inayotengenezwa na dry powder au inayotengenezwa na gesi ya carbon dioxide. Pia jambo lingine ambalo linatakiwa liwepo kwenye gari la wanafunzi ni emergency exit ama sehemu ya kutokea ya dharura. Ikitokea labda gari limepata hitilafu ama limepata ajali na uwezo labda ya kudondoka darajani ama ni moto umetokea, mwanafunzi anaweza akatumia vile vifaa vya kufungulia labda kioo. Kama tunavyojua kuna nyundo zile ambazo zikizigonga kidogo kwenye kioo kinapasuka na inakuwa ni rahisi kwa mwanafunzi kuweza kutoka. Na pia vifaa hivi vinatakiwa visiwepo vya msimu, yani katika nyakati zote, iwe kipindi cha kiangazi, iwe kipindi cha masika, vinatakiwa viwepo vifaa vyote vya uokozi.
Nikianza kwanza na vitu ambavyo vinafaa katika maschool bus vinatakiwa viwepo. Cha kwanza ni usimamizi. Usimamizi huo gender balance, nikiwa namaanisha patron and matron. Tunajua kwamba kwenye ma school bus kuna vitu ambavyo huenda mwanafunzi wa kike amepata dharura ndani ya school bus kwa sababu kuna patron wa kiume hawezi kumwambia kwa sababu kuna patron. Yes, hawezi kumwambia kwa sababu kuna patron wa kiume. Lakini kwa sababu kuna gender balance, huyo mwalimu wa kike hayupo, basi anaweza akamwambia kwamba madam, na tatizo fulani na fulani. Ni vile vile na kwa wa kiume, nikiwa namaanisha akiwa na tatizo ni lazima aende akamwambie mwalimu wa kiume mwenzake ili aweze akamsaidia. Kingine nasema kwamba anatakiwa mtu msimamizi mule ndani ya school bus. Kwa sababu gani? Kule ndani kuna wanafunzi wadogo, nikiwa na maisha kindergarten, primary, kuanzia labda la kwanza, la pili na la tatu. Wale wanahitaji uangalizi wa hali ya juu kwa sababu mule ndani unakuta wanacheza, fight, wamegombana na kadhalika. Kwa hiyo Hiyo inasaidia kwamba yule msimamizi aliyekuwa ndani ya school bus anaweza akacontrol wanafunzi wale ambao wote wapo kwenye school bus na kila kitu kikaya sawa.
Kwa kuanza na vitu ambavyo vinakwenda kusaidia au vinavyotakiwa kupatikana katika school bus. Kwanza, school bus ni lazima liwe na jina la shule pamoja na contact ama nambari za simu za shule husika. Ile jina la shule la kwenye school bus hiyo linasaidia kwanza kuitangaza shule, kingine pia linasaidia kuitambulisha shule endapo lile school bus kama lilipata ajali, kujulisha kwamba ni shule gani inamiliki gari lile na gari lile liliweza kupata ajali. Ukiongelea zile contacts ambazo zinakuwa kwenye gari la shule, zile umuhimu wake ni kwamba inasaidia kujua au kuwaonyesha wale raia kwamba watumie nambari gani za simu kuwajulisha wahusika wa gari hilo jinsi chombo hiko cha moto kinavyoendeshwa. Ndio maana unakuta kwenye school bus ile imeandikwa contact, afu wanaandika how am I driving, kwamba jinsi gani ninaendesha, piga nambari hili. Kama anaweza kuendesha vibaya, unaweza ukapiga zile nambari za simu ili apewe au sheria stahiki zifuatane naye.
Kwa upande wa vitu ambavyo vinatakiwa, ningependa kuanza na dustbin. Dustbin ni nzuri kwa sababu inasaidia kuweka takataka, labda makaratasi yaliyochanika, maganda ya pipi watoto wamekula, ili kufanya school bus liwe safi masaa yote, kwa sababu mazingira ni kitu muhimu sana katika afya yetu. Kwa upande mwingine pia ningependa kuongelea toolbox. Toolbox ni kifaa ambacho ni box ambayo linaweka vifaa ambavyo vinahitajika kwa marekebisho ya gari. Mfano spana, matairi, yani vinaweka vitu ambavyo vitahitajika in case gari imepata accident, vitasaidia. Kwa mfano, labda engine imekuwa mbovu, dereva anachukua spana anatengeneza gari. Kwa hiyo toolbox ni muhimu sana kwenye school bus. Na kwa upande wa vitu ambavyo havitakiwi, flammable liquids hazitakiwi kama petroli, labda dereva ana kidumu chake cha petroli kina petroli ambayo ilibaki aliitumia, haitakiwi kuwa kwenye school bus kwa sababu in case of accidents inaweza ikaleta moto ikasababisha wanafunzi wakafariki, ambao sio nzuri. Pia napenda kuongezea, mamatron na mapatron wa kwenye school bus wanatakiwa wasitumie lugha ya matusi kwa sababu watoto wadogo wanajifunza sana, wanakariri vitu. Kwa hiyo matron anavyomtukana mtoto, mtoto anakariri, anakuja nyumbani anatukana watu wengine, inasaidia inakuwa kwenye mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kabla hajasainiwa kwa matron au patron, anatakiwa awe na experience ya kuongea na watoto, kwa sababu watoto huwa wana challenge nyingi. Sio mtoto akikosea tu kidogo anamfokea, anamtukana, hiyo sio nzuri kabisa.
Katika vitu ambavyo havistahili kuwepo katika gari la wanafunzi, moja kabisa ni program ama naweza kusema vipindi labda vya redio ama ni labda ni vitu ambavyo vimesharekodiwa tayari kwa ajili ya wanafunzi, visiwe ambavyo havina maadili.
Vyakula. Vyakula nikiwa namaanisha hasa vile vya majimaji like ice cream na juice na kadhalika. Napenda sana kuongelea wadogo zangu kindergartens. Napenda kuongelea sana kindergartens, wale wadogo wadogo KG 1, 2 and 3 na wengine labda kwanza, pili na la tatu. Kwa nini? Wale ni watoto wadogo, mule ndani hakuna maji tuseme kwamba wanaweza wakanao wakishatoka kula, hakuna. Hivyo unakuta anakula labda hiyo ice cream amemaliza, hajanawa mikono, hakuna sehemu ya kunawa mikono, anajifutia kwenye nguo, au unakuta ndio iko hivyo hivyo kwa sababu hakuna sehemu ya kunawa. Kwa hiyo unakuta anaenda paka nyumbani au yani hivyo. Sasa unakuta labda nzi, unajua mikononi huko, afu nzi anapenda sehemu ya maji maji na labda sehemu chafu. Na mtoto kama mtoto unajua mara ashike yani mdomoni sehemu ambayo yes anapenda kushika labda mdomoni na kadhalika. Kwa hiyo unakuta ni mtoto anarudi nyumbani mara vomiting, diarrhea. Hiyo ni disease ambayo inaweza sana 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 tuseme ni cholera. Kwa hiyo haishauriwi sana, mimi ninavyohisi iko ni kitu ambacho hakishauriwi ndani ya school bus mwanafunzi kubeba vyakula na kula, hasa na hivyo kama vimiminika, nikiwa na maisha ice cream, juice na vingine kadhalika.
Kwanza, halitakiwi kuwa na vitu vyenye ncha kali. Vitu vyenye ncha kali tunaweza tukaongelea labda kwa mfano kama visu, viwembe na vitu vingine kadhalika. Hususan kwenye basi la shule, vitu vyenye ncha kali vinaweza visiwe tu viwembe ama vitu vingine labda vya kupikia au vya kukatia vitu. Hata vile vitu visivyotakiwa baada ya matengenezo ya gari vinatakiwa visiwepo kwenye gari la shule, kwa sababu vile vinaweza vikapelekea kuhatarisha afya za wanafunzi wanapokuwa kwenye gari la shule.
Mimi leo hii hapa ni mtu wangu wa leo ni Honorable Samia Suluhu Hassan. Kitu ambacho kimenivutia mpaka kimenifanya ni chukue au nimchague Honorable Samia Suluhu Hassan kama mtu wangu wa leo ni kwamba katika upande wa elimu ameboresha sana, ameboresha kwa kuongeza shule tofauti tofauti, sio tu mjini bali hata kijijini. Ameweza kutusaidia kwa kuongeza hospitali tofauti tofauti na hata kuleta madaktari bingwa tofauti tofauti. Kama tulivyoona kwamba COVID-19 iliweza kutushusha katika uchumi ambao hayati Magufuli alituacha, lakini yeye ameweza kutupandisha. Na mwisho ni kwamba ameweza kuboresha miundombinu na barabara ambazo ni infrastructures. Kwa kusema hivyo, mtu wangu wa leo ni Samia Suluhu Hassan kwa sababu mimi nataka kuwa kama yeye nikiwa mkubwa, Mungu akijalia.
Hii ni Tokelezea. Leo ni special day for science, yani somo la biology, na hapa tutajifunza yafuatayo. Kwanza, kazi ya hadubini, yani kwa kimombo microscope. Pia tutajifunza jinsi ya kutambua ujazo wa maumbo yasiyo ya kawaida, kwa kimombo tunaita irregular shapes. Pia vile vile tutajifunza juu ya uchambuzi wa ujazo au kiasi fulani, yani volumetric analysis, pamoja na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na mfumo wa upumuaji pia vile vile, kutoka hapa pa Highview Secondary. Twende tukajifunze kwa pamoja.
Microscope ni kifaa maalum cha kuangalia viumbe vidogo kufanya viwe vikubwa kwa kutumia microscope yetu. Mimi nitasema functions za microscope. Kama unavyoona hii eyepiece ni magnify, ina magnify specimens, na hii rotating nosepiece ina help the objective lens. Objective lens ina magnify specimens ambazo tayari zimesha observiwa, na hii stage hapa inasaidia specimen yenyewe imesimama hapa. Hii base ni ina support microscope yetu nzima, arm pia ina support eyepiece, ocular shape, rotating nosepiece, objective lens na ocular tube. Ina transmit na nilio light straight from the nose, from the objective lens to the eyepiece.
Volumetric analysis is the branch of practical chemistry that deals with the determination of accurate volumes and concentration in the solutions. Kwenye and volumetric analysis tunahusisha apparatus. Apparatus are the instrument that used in carried out scientific experiments. Hapa tunaweza tukaona kama beaker ambao tunaweza kama conical flask. Conical flask inatumika ku hold all solution that are carried in the experiment. Kuna pipette ambayo hii kwenye titration ina involved as the holder of the base. Mfano wa base yake tunaweza tukaona hapa kuna sodium hydroxide. Kwenye burette, hii ni burette ambayo ina used to hold the acid that is being conducted in a solution. Mfano wake tunaweza tukaona hapa kuna diluted hydrochloric acid ambayo ikimiminwa humu ikachanganywa na methane orange ambayo ni hii hapa, uka combine with base hii hapa sodium hydroxide, unaweza ukapata titration ambayo titration ina being neutrals ambayo tunapata products in water na salt.
Huu mfumo unakuwa na unaanzia mdomoni mpaka kwenye sanaa, ambapo huu mfumo chakula kinakuwa kinaanza kumeng'enywa mdomoni, kinashuka hapa kwenye pharynx, alafu kinaingia kwenye esophagus, alafu kinaenda tumboni, alafu hapa kunakuwa kuna pancreas, hapa hii hapa ni liver, hapa chini kuna gallbladder, hapa kwenye small intestine ambapo kuna hizi hapa hivi vidogo vidogo ni villus ambavyo vinatumika ku absorb nutrients. Alafu hapa kuna large intestine, alafu hii ni appendix, alafu Chakula kishameng'enywa huko kote kinakuwa kina sana.
Leo nipo hapa kuelezea mfumo mzima wa upumuaji. Kwanza, binadamu anaanza kuvuta hewa ya oxygen inayopatikana katika mazingira yetu. Kisha hewa hiyo inakuwa transferred kupitia mdomo. Kisha hiyo hewa inapita kwenye trachea, ambapo trachea inakuwa na branches mbili ambazo zinaitwa bronchioles. Kisha kwenye mapafu kunakuwa kuna alveoli ambavyo ni kama small balls ambazo zinaweza kupokea hewa katika mapafu na kumwezesha mwanadamu kupumua. Pia hapa chini kunakuwa kuna diaphragm ambayo inawezesha mapafu kuweza kurelax na kucontract.
Katika hiki chumba ni chumba cha laboratory ambapo nafanya different experiment. Kama hii ni experiment ya kudetermine the volume of irregular shapes. Kwa mfano hapa nina hii cylinder, ili nijue na I mean volume ya hii irregular shape ambayo ndo stone, nitatia maji katika hii cylinder to 80 millimeters. After that nita immerse hii solid yangu mpaka itakapofika chini. After that nitairekodi volume yangu ambayo hii ndo naita final volume. Ya kwanza ni initial volume. Kwa ili nigundue volume ya hili jiwe, maana yake nitachukua final volume toa na ile initial volume, ambayo final volume yetu ni 100 milliliters na ya kwanza ilikuwa ni 80 milliliters. Ukichukua 100 toa na ile 80 inakuwa 20. So nisha determine volume yangu ambayo itakuwa ni 20 milliliters.